Jina langu Mariam na nipo na siri. Nilipokuwa na miaka 8, wazazi wakakaa wakasema natakiwa mkeketwe, tukaa watatu. Mimi nikawa na miaka 8, dadangu akawa na miaka 10, mdogo wangu akawa na miaka 5. Tukabidi basi tulizike, sasa tutafanya nini? Nilipofika 18 miaka nikabahatika kupata mume, tukaishi wote, nikapata ujauzito wa miezi hii 3. Mwanamume yule akaanza kunirudisha nyumbani. Nilipopata ujauzito nilipata shida sana upande wa kujifungua. Niliumwa siku moja kuanzia saa 11, saa 10 za usiku. Nikaumwa mpaka hadi saa 2 za usiku kwa sababu mtoto hakuweza kutoka. Akanipakia kwenye trekta mpaka ikawa hospitali ya wilaya. Mtoto alikufa, alitoka amekufa. Baada ya kutolewa yule mtoto ndio maisha akazidi kuwa magumu kwangu. Maana nilivyotolewa yule mtoto nikapata matatizo makubwa sana, nilipitiwa na matatizo makubwa. Maana mtoto yule aliniharibu kila kitu, nikapata nyonga zikaharibika, nikapata fistula. Yaani matatizo niliyopata hapo nimepata karibu miaka 5 nimekaa nayo na hali hiyo ya kuteseka namna hiyo. Leo ni siku kubwa kwangu ya kumwambia William siri zangu.
Sijui anachotaka kuniambia.
Sasa hivi nimeshajisikia muda mzuri wa kumuelezea mume wangu ajue mimi matatizo yangu. Asante mume wangu kwa kuja. Nashukuru umenisikia wito wangu. Mimi tumeishi mpaka sasa hivi tuna miaka 3, sijawahi kukwambia mimi siri yangu. Kwa hiyo nakwambia siri yangu. Mimi nimepata VVF ambapo ni fistula.
Fistula hiyo ulisababishwa na nini mke wangu?
Hiyo fistula nilisababishwa wanakeketwa. Ile njia ikawa finyu. Kwa hiyo kukeketwa kule kulisababishwa na njia kuwa finyu. Baada ya mtoto alivyoshindwa kutoka wakabidi wavute. Wakavuta yule mtoto, mtoto akatoka amekufa.
Pole sana kwa matatizo uliyoyapata,
Na mpaka sasa niliambiwa kuwa nikipata ujauzito nipelekwe hospitali nikachanwe kabla ya miezi, inavyofika miezi 9 tu niende hospitali wakanchane ili niweze kupata mtoto.
na mpaka sasa hata ukipata ujauzito nitakuwahisha hospitali ili ukapate huduma haraka ya matibabu.
Nashukuru mume wangu.
Mke wangu, tutaendelea kuwa pamoja kwenye tabu na raha, tutashikamana, sitokuacha.
Ni sikuzani kuwa utakuwa kama hata nikikwambia utazani hutanielewa, lakini nashukuru umeshanielewa mpaka sasa. Tunaweza nakupenda sana. Na mpaka sasa hivi nipo huru kwa sababu nikaa nimeweka kama mzigo. Kwa hiyo mume wangu hata ningepata tatizo asingenielewa kwa sababu sijawahi kumwambia siri yangu nilionayo.
Mimi nimefurahi tu kwa kuniambia, nitazidi kumpenda na sitomuacha milele, yani afe yeye au nife mimi.
Mimi na yeye tutakuwa tumekijenga kitu fulani, kwa hiyo tutakuwa tupo, uhusiano utakuwa mzuri.